Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 19 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Romualdi Abati. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Romualdi alizaliwa Verena, Italia mwaka 950 hivi. Hapo awali alikuwa akilikumbuka neno moja tu, yaani kujipatia furaha katika anasa za dunia. Lakini kilio cha moyo wake hakikumwacha, kilimkaribia na kumshauri aziache hizo furaha za dunia. Alipuuza kuisikiliza sauti hiyo, kwa maana rafiki zake waovu walizidi kumshawishi. Punde baba wa Romualdi alipigana na mmoja wa ndugu zake akamuua. Romualdi mwenyewe alikuwa shahidi wa mapigano hayo. Baadaye akasikia ya kwamba alikosa sana kutozuia mauaji hayo. Akafanya kitubio kikubwa kwa kosa hilo. Mwisho aliingia utawani. Baba yake na mabwana wengine waliongoka kwa mfano wake. Basi walimfuata utawani. Romualdi alipenda sana kukaa katika upweke, lakini kwa kuwa wengi waliomba ruhusa kumfuata, alipaswa kujenga monasteri nyingine. Monasteri kubwa kupita zote ilikuwa ile ya Camaldoli kule Italia. Na ndiyo maana wamonaki wa Benediktini waliomfuata waliitwa wa Camaldoli. Siku moja mfadhili tajiri alimzawadia Romualdi farasi mzuri. Romualdi alimbadilisha na kupata punda, akitangaza kwamba alijisikia karibu zaidi na Yesu alipopanda punda. Ilitokea kwamba alishitakiwa na kijana tajiri, kisha akamkaripia kwa ajili ya maisha yake ya uasherati. Watawa wenzake waliamini lawama hiyo, ingawa ilikuwa ya uongo. Walimwamuru kufanya kitubio kikali, wakimkataza asitolee misa wala asikomunike. Alibaki katika kitubio kigumu akiwa amenyamaa kwa miezi 6. Lakini alionywa na Mungu airekebishe hali ilivyokuwa, kwa sababu mashtaka yalikuwa ya uongo mtupu. Aliishi miaka 6 zaidi katika nyumba hiyo ya kitawa baada ya maonyo, akiwa amenyamaa kabisa, na licha ya kuwa mzee, aliongeza ugumu wa maisha yake ya kitawa badala ya kupunguza. Alitabiri jinsi atakavyokufa na katika monasteri gani, na ndivyo ilivyotukia. Alikufa peke yake katika chumba chake mwaka 1027. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1597.
Ile kazi walofanya ni yakini kazi yako, Injili walohubiri ni habari njema yako.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Romualdi Abati, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Romualdi Abati, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.